Machifu na wasaidizi wao kaunti ya Kajiado watapokea mafunzo kuhusu miongozo mipya ya usajili wa vitambulisho vya kitaifa kabla ya kuanza kwa usajili huo maeneo ya mashinani chini ya wiki 2 zijazo. Mafunzo hayo yanatolewa ili kuhakikisha zoezi hilo la usajili linafanikishwa. Mpango huu unafuatia uzinduzi wa kitaifa wa usajili mashinani ulioshuhudia ufanisi kaunti ya Pokot Magharibi, serikali ikilenga kuutekeleza katika kaunti ambazo hazijahudumiwa ipasavyo. Awali, kaunti ya Kajiado imekumbwa na changamoto za mchakato wa uhakiki, hali iliyowaacha wananchi wengi bila vitambulisho vya kitaifa, hali inayowanyima huduma muhimu za serikali.
Mhamasishe kila mmoja wao, unapata 90% au wengine 35%.
Habari zenu, mko wazima?
One of the reasons why we are on this sensitization is not only about issuance, it is also making sure that there is delivery of these IDs. And the people that we are dependent on to ensure that this is done are the chiefs and assistant chiefs, because the assistant chiefs know their people. They have a machinery which they can use, including village elders. We have Nyumba Kumi. So we are sure that the 13,000 IDs will find their way to the owners of the same.
Mbunge wa Molo Ukur.